Katika safari hii ya maombi leo, Bwana atusaidie, atulinde katika hatua zetu zote popote tulipo. Uko ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, radio inayokuwa kwa kasi sana duniani, na tuko ndani mwa kitengo cha maombi. Bwana anatenda tena, anajibu, na tuna ushuhuda makubwa ambaye Bwana amefanya siku zote tunapomuita. Kuwa na imani kwa vitu tunavyoenda kuviombea leo vinatimia. Kuwa na imani imetendeka. Kuwa na imani Bwana amejibu maombi yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza tena, tunaliinua jina lako kwa wakati huu mwema kabisa. Umetupa tena uhai, uzima, nguvu zako zimetulinda. Siku hii tunaombea wafanya biashara. Bwana, wameamka mapema sasa hivi kwa ajili ya kutafuta vitu watakavyoviuza mchana. Tunaviweka biashara zao chini ya ulinzi wako. Hawa walio na hoteli wamefungua mikahawa, Jehova, majira haya tayari wako tayari kuwangojea wateja kwa ajili ya vyakula wanavyovipiga. Tunatangaza biashara ya hoteli imebarikiwa, na kila wanayofanya kazi hiyo, kazi ya mikono yao inapiganiwa na Mungu, inazingirwa na Mungu, inaonekaniwa na Mungu. Tunaombea wapenzi wote wafanya biashara wa M-Pesa. Wakati huu wana hatari nyingi wanapokuwa pale katika vitu vyao vya kuuza, wanakuwa na hatari mingi wanapokuwa mahali pao pa kazi, maana maadui wanapenyeza siku zote kuona ni vipi watawanyang'anya fedha zile, kuwamaliza na kuwapiga. Baba, walinde na damu yako, watunze na uwepo wako, watunze na ukuu wako, wape ushirika tena ukutosha, uwapiganie katika hatua ya neno lako tunalipokea kila kuchao. Majira haya tunatuma neno kwa wafanya biashara hawa ambao ni waseremala, wanaunda viti, vitanda na vile viti vizuri vya kuketia na kuweza kulia vyakula, meza. Seremala wote hawa wafanya biashara wa kuunda vitu kwa njia ya mbao, tunaweka chini ya ulinzi wa Bwana. Baba wa majeshi, linda kazi ya mikono ya maseremala katika jina la Yesu Kristo. Biashara yao Bwana inufaike, ibarikiwe, iinuliwe, biashara yao ipate upenyezo katika jina la Yesu Kristo. Tunasema hawa waliofanya biashara ya kuuza magari, wanaofanya biashara ya kuuza mashamba, hawa wafanya biashara wanaouza mitumba, nguo zile kukuu, tunaweka chini ya ulinzi wa Bwana. Wanaouza nguo zile mpya mpya, viatu, tunatangaza neema ya Bwana katika soko zetu zote, ya kwamba hawa wanaouza matunda, mboga, tunatangaza neema ya Bwana kwa wafanya biashara katika jina la Yesu Kristo. Neema yako inawatosha Bwana wa majeshi. Hawa wafanya biashara, neema yako inawatosha, kibali chako kinawaonekania. Hawa ambao wanauza mikate, hawa ambao wanauza vyombo, wanauza vyombo vya nyumba, tunaomba neema ya Baba inawakalia. Wanayouza vikombe, wanayouza vitu vyao katika jina la Yesu Kristo. Majira ya asubuhi biashara zao zinabarikiwa, kazi ya mikono yao inainuliwa, wema wako na fadhili zako zinawazingira. Tunapotangaza anga kwa wafanya biashara, tunatangaza anga kwa kazi ya mikono yao, tunatangaza anga kwa biashara zao, tunatangaza kibali juu ya watoto wao, tunawazingira katika nguvu za Mungu na wema wako, fadhili zako, ukuu wako, baraka zako, neema yako inatosha katika jina la Yesu Kristo. Tutawale, tuonekanie, tuhifadhi, tuzingire, tuonekanie, tupe kibali cha kutosha. Siku hii iwe ya baraka, na leo tupate vitu vya kuuza kwa jina la Yesu. Walio na madeni yetu wakalipe, wafanya biashara, nasi tunaweza pata fedha tukalipe madeni tulionayo katika jina la Yesu Kristo. Fanikiwa utokapo tena uingiapo, na Mungu akutende mema, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akulinde kwa siku hii, akupe kibali, biashara yako ibarikiwe na lolote ufanyalo lifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Asante, umekuwa nami katika kipindi hiki cha Kisima cha Matumaini, na ninapoondoka nasema nawe usiondoke, salia ndani ya redio hii, salia ndani ya chaneli hii, na Bwana akubariki sana na mipaka yako ikabarikiwe milele. Zaidi ya yote, napoondoka nasema hivi 45 61 46 8, hiyo ni till namba yetu.
Unaweza simama na kituo hiki kwa fedha, kwa msaada na kwa maombi, na Mungu wa amani hakubariki, hakutende mema na akuinue kabisa. Tupatane kesho masaa hayo ya saa 10 hadi saa 12 tukipeperusha bendera kubwa ya Kisima cha Matumaini. Jina langu Mathew Ndeva. Bye.